بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Hofu ya aina ya pili, khaufu libada, ni hofu ya ibada, na hii ndio inayotakiwa sasa kisheria. Mimi na wewe tunatakiwa tuwe na hofu ya aina hii, hofu ambayo ni ya kiibada. Ayakhafa ahadan, ni kuwa na hofu mtu yataabadu bilkhawfi lahu, akiwa anafanya ibada kwa ajili ya hofu ya ibada kama ile. Tuelewana Kiswahili? Lakini hapo maana yake kule kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ukatekeleza ile ibada yake, tayari kule kuitekeleza ile ibada ni hofu, unamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini leo unaswali wewe? Unakumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min amalihi as-salah, amali ya kwanza ambayo atakwenda kufanyiwa hisabu nayo mwanadamu kutokamana na matendo yake siku ya Kiyama ni nini? Ni ibada ya sala, Sheikh. Fa in salahat, ikiwa ile swala yake itakuwa ipo sahihi, imesalimika, faqad aflaha wa anjaha, mtu huyo amefaulu na amefuzu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in fasadat, na ikiharibika, faqad khaba wa khasira, amekwenda patupu na imepata hasara. Kwa nini unaswali? Unaogopa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala usije kwenda kupambana na moto wake. Hii ni hofu ya kiibada, inatakiwa mimi na wewe tuwe nayo. Kwa maana hiyo, ikiwa mtu leo haswali, ikiwa mtu leo haitekelezi ibada, ina maana ya kwamba ile hofu hana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ana uwezo wa kuiacha ibada yoyote kama ibada hii ya kufunga. Akasema ya kwamba liwalo na liwe bwana, kwani kuacha kufunga nimeanza mimi bwana. Kuna watu wengi walikuwa hawafungi bwana, Allah mwenyewe ndo atakwenda kulipa siku hiyo. Kweli ndio maana Allah jalla fi ula akaiweka ni siri na malipo yake akayaweka ni yeye mwenyewe atakwenda kulipa. Kwa sababu gani? Ibada yote ukiifanya huwa unaonekana. Leo ukija msikitini unaonekana umekuja msikitini, sio? Ukitoa zaka waonekana umetoa zaka, ukienda hija waonekana umeenda, ukifunga nani anajua wewe umefunga? Mwezi wa Ramadhani ikiwa umetoka nyumbani kwako kule hukufunga, ushapiga mchele wako kule na manyama yako, ukafuta mdomo umekauka, ukaja hapa ikawa wavuta adhkari zako mbalimbali, ashhadu an la ilaha illa Allah. Tunaona vizuri eh? Nani atajua ya kwamba wewe umepiga mpunga? Watu sisi hapa Allah jalla fi ula. Ndio maana Allah akasema katika hadithi al-Qudusi, as-sawmu li wa ana ajzi bi, swaumu ni yangu mimi na mimi ndio nitamlipa mfungaji, kwa sababu Allah anamjua mwenye kufunga ni nani. Tumeelewana Kiswahili? Kwa hiyo anasema khaufu al-ibada, hofu ya ibada, an yakhafa ahadan yataabadu bilkhawfi lahu, ni mwanadamu ambaye atafanya ibada kwa ajili ya kumwogopa Allah jalla fi ula. An yakhafahu khawfa ibada, aogope kwa Allah subhanahu wa ta'ala hofu ambayo kwamba ni ya kiibada. Wa hadha la yakunu illa lillah, na hofu hii ya kiibada haiwi isipokuwa ni kwa ajili ya Allah peke yake. Wasarfuhu ila ghairi llahi shirkun akbar, na hofu ya kiibada ukiipeleka kwa asiyekuwa Allah ni shirki ambayo ni kubwa, tena ya kutoa ndani ya Uislamu kabisa.
Yukhrijuka min almilla. Qala Allahu jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib, hakika wale ambao kwamba wanamuogopa Mola wao mlezi kwa ghaib, yani wanamuogopa ile hali Allah subhanahu wa ta'ala hawajawahi kumuona hata siku moja. Wenye kumuogopa Allah bil ghaib, kwa ilmu ambayo iliyofichika, lahum maghfiratun, Allah anasema watu hao watakuwa na msamaha wa ajrun kabir, na watakuwa na malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Suratul Mulk aya nambari 12. Wapenzi katika imani, ningependa leo tukomee hapa.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.